Billnass, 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 Billnass.
Mbona muda wote unafanya fanya hivi?
Maana nasikia joto, joto, joto.
Halo, washeni feni hapo. Kameramani vipi, uko tayari tuanze? Kamera inazingua vipi? Si nilikwambia tutakuwa na story story. Wewe ulishindwa kuseti kamera au kuandaa kamera yenye kaka, hivi unawaelewa watu wa production?
Wamekuja na kamera kumbe kimeo.
Na muda wa story umefika. Freshi? Sio anza, nianze hapa afu kumbe kamera haiko sawa. Billnass, unajua wewe na Nandy, anyway, hii story tutaipiga mwishoni. Sasa hivi acha tupige kwanza story za kuhusu music. Niambie, game ya muziki kwa sasa imekaaje?
Manigas wanakunja, manigas wanakunja tu, wanakunja tu.
Sasa wanaokunja ni media au ni wasanii wenzio? Kwa sababu kama ni wasanii wenzio kiukweli, sasa hivi game ina upinzani. Au wewe unaionaje?
Naziona chuki tu na sio upinzani.
Kwamba
Squeeze nachukiwa mpaka na waganga wao.
ina maana wapo hadi wasanii ambao wanaloga kabisa. Lakini wewe Billnass, wewe si mbona unatoa ngoma zako zinapiga views na zina hit kabisa?
Hakika nyota yangu inang'aa.
Si ndo nashangaa sasa ukiniambia manigas wanakunja. Lakini kiukweli kabisa sasa hivi game imekuwa ngumu. Kwa sababu kama kwa mfano kwenye rap kuna watu wana rap madogo kama wakina Young Lunya, wakina Young Killer, wakina Rapture, wakina Salmin Swago. Wewe unawazungumziaje hawa rappers?
Our rappers on the rap wanafanya rehearsal. Mbona kila ngoma disa wanafanya mipasho.
Mimi siingilii huo ugomvi. Lakini Nenga, vipi safari yako ya mziki kuanzia umeanza mpaka sasa imekuwaje?
Shapitia msoto mpaka nimefika oh.
Okay, na vipi kuhusu sasa hivi?
Maisha yako bomba sasa. Sababu ya music.
Hapo ndo nilikuwa napasubiri kwa hamu, kwa sababu aka kasuti kangu aka ilikuwa nishutie story story zote, lakini naona dalili ya kupata kengine kapya. Lakini Billnass, plani zako ni nini juu ya mziki na maisha kiujumla?
Since day one kuna plan kichwani. Nimiliki mjengo na bonge la wife kwa ndani. Wife sotani, wife wa kuvibe kanisani. So yule wife wa stamina aliyesepa nyumbani.
Hapo hapo sio tu kusema ya wenzio, kwani Nandy kipindi kile alivyoenda kwa nani akusepa nyumbani? Nenga, kuwa mpole kaka. Mbona wewe umemuongelea wife wa Stamina? Wewe ulitakiwa tu kuniambia sitaki hizo story, au kama hutaki tuongelee mapenzi yenu.
Mapenzi ni yetu yetu, na sisi kivyetu vyetu.
Sawa. Tupige hivyo hivyo story za nani, za kinyonge kinyonge. Msanii gani wa kike unayemkubali kuliko wote?
African Princess Nandela.
Unaona sasa, Billnass, hatuwezi kupiga story bila kumzungumzia Nandy the African Princess. Yaani wewe na sio kila sehemu inayonoga uweke kitangazo, nawe sehemu nyingine si unaacha tunaendelea tu. Nenga, nakumbuka hapo katikati hapo ulikuwa una mikakati posa posa ili uweze kumuoa yule binti. Vipi mikakati inaendeleaje?
Imeshafika posa bado tu vikao.
Bwana bwana, na wewe unaonekana ni muoaji kabisa.
Nashangaa mtoto nani sema nenga kivuruge.
Hilo sio la kuwaza. Wewe wanawake utawaweza? Yaani wewe sasa hivi unatakiwa kufikiria fikiria vitu kama vile
Nafikiri kuhusu shela, nafikiri kuhusu suti.
vitu kama hivyo. Alafu siku ya harusi sasa sisi ndio kamati. Yaani ni mwendo wa kula na kunywa.
Tawalika na mapunga waje kula mchele.
Hapo hapo Nenga, kuna hawa watu wanaitwa wambea, watu wa udaku. Utasikia Nenga hivi, Nenga hana hela, Nenga analelewa, Nenga kanunuliwa gari. Neno moja kwao.
Waambie wasituzoe kabisa. Mazoea kuzoeana.
Wewe waambie kabisa, maana lazima wataangalia story story tu. Nenga, mbona unanyanyuka? Sasa unaondoka wakati story ndo. Anyway, basi nani? Suti ya story story basi nichangie hata 10,000.
Koni sio njema.
Unakosa hata 10,000 ya kuchangia story story iendelee, wewe unaweza ukawa na hela ya boxer wewe.
Muulize demu wako anajua navaa boxer gani.